Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 44 aya ya 18 hadi aya ya 21 na aya ya 23b hadi aya ya 29 na sura ya 45 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi aya ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikirie; la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, na waalika tutafakari sehemu hii ya Injili ya Mathayo, ambapo katika sehemu hii tunaangazia zaidi juu ya majukumu waliopewa wale mitume 12 wa Kristo. Pia walipewa na vitu vya kuviepuka kama tulivyosikia katika Injili. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka katika somo tulilolisikia kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tunatumwa kuwa wamisionari, yaani tunaona ambavyo mitume wa Kristo walivyotumwa kuhubiri habari njema kwa watu. Kristo anatutuma sisi pia tukahubiri juu ya ufalme wa Mungu, na anatutuma tukawe mwanga au nuru kwa watu, yaani tukawaoneshe watu mwanga mahali palipo na giza, tukaonyeshe matumaini mahali ambapo kuna mkato wa tamaa, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 47 hadi 49. Hivyo ni wajibu wetu kama Wakristo kuonyesha njia mahali pasipo na njia, yaani tuwe vyombo vya kuleta furaha ya Injili kwa watu wote, kama ambavyo Papa Francisco katika barua yake iitwayo Evangelii Gaudium, yaani furaha ya Injili, ambapo anatukumbusha mimi na wewe kuhubiri kwa furaha na shauku, akikazia kuwa kila Mkristo anapaswa kuwa mhamasishaji wa ufalme huu wa Mungu. Pili, Kristo anawatuma wakaitikie kilio cha damu, kwani anawaagiza waende wakatulize vilio vya watu, kama kuponya wagonjwa, kufufua watu na kadhalika. Na ndiyo maana Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu Kristo, anasema, twendeni tukajifunze mahangaiko ya watu, twendeni tukashiriki kubeba mizigo yao. Na huu ndio wito wa Kristo kwa mitume wake, kwamba waende kutatua changamoto za waamini, ili basi kupitia matendo yao Mungu atukuzwe na kudhihirisha ukuu wake kwao. Yaani imani yetu tuidhihirishe kwa watu kwa yale tunayowatendea. Tunasoma hayo katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 2 aya ya 26, inayotuhimiza kwamba imani yetu bila matendo imekufa. Nasi pia katika ulimwengu wa leo tunatumwa na Kristo kwenda kuponya wenye magonjwa, kufufua wafu na kadhalika. Lakini pengine tunaweza anza kutoa visingizio kwamba tutawezaje kuponya mtu au kufufua mtu? Jibu ni rahisi, tutaweza kuponya mtu kwa namna nyingine, yaani kumtoa katika msongo wa mawazo. Tunaweza ponya mtu kwa kutoa ushauri mzuri, kutia moyo, kuonyesha upendo na mengine mengi. Ndiyo njia tunayoweza kuwaponya wengine. Pia tunatumwa kufufua wafu. Wafu hao ni kina nani? Basi wafu ni wale waliokata tamaa, kuwatia moyo wa matumaini, waliotengwa na kuwakumbatia na kuwazamisha katika bahari ya upendo ambapo ndiko tumaini letu li wazi. Pia tunaitikia wito huu wa kupeleka uponyaji kwa kuwaombea watu wote wanaoteseka kwa sababu ya imani yao, wananyimwa haki zao za msingi kama vile haki ya kuishi na wanaonyanyapaliwa katika jamii. Pia tunatumwa kuleta uponyaji katika familia zetu, hasa zile zenye migogoro ambayo husababisha watoto kukosa mahitaji yao ya msingi na pia wanandoa kutengana. Haya na mengine mengi ndiyo tunayoagizwa na Kristo leo kwenda kufufua matumaini na kuponya majeraha yanayosababisha utengano katika jamii zetu. Tatu, tunaaswa kutumia talanta zetu tulizopewa na Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wake tu. Pia Kristo anawakumbusha kuwa katika kutenda kwao watumie vipawa vyao walivyopewa na Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Na ndiyo maana anawaambia, mmepata bure, toeni bure. Hii inamaanisha kuwa pengine mimi na wewe tumejaliwa karama fulani. Kristo anatuasa kuwa tuitumie karama hiyo si kwa ajili yetu bali kwa ajili ya wengine na zaidi sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbe tunakumbushwa pia tutoe na tutumie vipawa vyetu au vipaji vyetu kwa sababu ni zawadi tu kutoka kwa Mungu. Hivyo kwa kila tufanyalo kulingana na karama zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, tufanye kwa ajili ya Mungu. Na pengine tunaweza watendea watu jambo fulani lakini wasione na au wasishukuru. Lakini leo tunakumbushwa kuwa tutende yale tu yampendezayo Mungu bila kusubiria malipo kutoka kwa wanadamu. Na ndiyo maana mwanafalsafa Emmanuel Leviathan anasema, toa bila kusubiri au kutegemea kupokea. Jambo la nne, katika ufuasi kuna kukataliwa. Pia Kristo anawahusia mitume kuwa katika kuhubiri kwao juu ya habari njema, si kila mmoja atawapokea au kuwasikiliza. Hivyo lazima tukubali kuwa si kila mtu ataweza kupokea kile tunachohubiri, kwa sababu hata Kristo mwenyewe, nafsi ya pili ya Mungu mmoja, pamoja na umungu wake, si watu wote walimsadiki. Sembuse sisi tulio wa dhambi. Hivyo daima tukitambua kuwa si kila mmoja anatambua umuhimu wa Mungu, hilo lisitukatishe tamaa. Badala yake ni lazima tubaki imara daima katika kuhubiri neno la Mungu bila kuchoka. Na tunao mfano hai wa Mtakatifu Paulo Mtume ambaye alikabiliwa na upinzani mkubwa lakini hakukata tamaa. Mfano tunasoma hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 12 hadi aya ya 17. Na katika chapisho la Papa Francis mwaka 2018 liitwalo Gaudete et Exsultate, yaani Rejoice and be glad, anasisitiza kuwa kukataliwa ni sehemu ya safari ya kiroho. Hivyo daima tumkumbuke Yesu ambaye alikutana na upinzani mkubwa lakini aliendelea na wito wake wa ukombozi. Mwisho, mtendakazi anastahili ujira wake. Pia Kristo anatupa fundisho jingine anapowaambia wanafunzi wake wanapoenda katika utume wasichukue chochote, kwani mtendakazi anastahili ujira wake. Kristo hapa anatukumbusha kuwa tukitimiza nyajibu zetu kiaminifu, Mungu atatujalia yale yote tunuiayo au tunayohitaji.
Hivyo Kristo anatutaka tuachilie yale yote ambayo yanatusababisha tushindwe kumfuata yeye kiaminifu. Na tukisha kufanya hivyo, basi yeye atatuonyesha njia sahihi ya kupita katika maisha yetu. Kumbe pia katika fundisho hili Kristo anatufundisha kuwa asiyefanya kazi na asile, kama ambavyo Mtume Paulo katika waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 10 akisisitiza kuwa tujitume katika kazi zetu za kila siku, ndipo kwa hakika tutapokea baraka na neema kutoka kwa Mungu. Wapendwa katika Kristo, tukitambua kuwa tuna wajibu wa kuhubiri neno la Mungu bila kuchoka, tukipeleka matumaini na uponyaji katika maisha ya watu kupitia damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Hivyo hatuna budi kuutangaza upendo huu unaojidhihirisha kwetu kupitia mti huu wa msalaba ambamo ukombozi wetu ulifunuliwa. Na ndiyo maana Mtakatifu Gaspari del Bufalo kwa kutambua utukufu na ukuu wa huu msalaba anasema msalaba ni kitabu cha kusoma. Hivyo basi tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu itupe nguvu na ari ya kuutangaza utukufu wa msalaba kwa mataifa yote bila kuchoka wala kujibakiza. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Corneli Andrea Mbuna wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.